Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na mambo yaliyotaja katika kabair, madhambi makubwa makubwa katika Uislamu, na kitu muhimu katika vitu vya mwanzo kabisa min al-kabair la kuzungumzwa katika min adham al-kabair, kama tulivyoelezea namna gani zina ilivyokuwa min adham al-kabair, basi kadhalika tarku salah, kuacha sala. Kuacha sala ni jambo kubwa sana na dhambi kubwa sana, na tukitizama yale yaliyozungumzwa kuhusu kuacha sala, mwenye kutokusali basi mpeni pole. Naam, sala, man taraka sala kaannama taraka dinahu, kama anavyosema, anayeacha sala amekuwa kama ameacha dini yake. Kwa sababu salatu imadu din, sala ndo nguzo ya dini, nguzo yenyewe. Na kama ilivyokuja katika hadithi, kuna waliodhaifisha, kuna waliosema hadithi sahih. Hadithi alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu imadu din, sala ni nguzo ya dini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha nguzo hii basi ameisimamisha dini. Wa man hadamaha, na mwenye kuibomoa na kuivunja, faqad hadama ad-din, amekuwa ameivunja dini. Ina aqwal katika hadithi hii, lakini ni kwamba sala ni kabira min al-kabair, kubwa kabisa, mwenye kuacha. Fakaannama taraka dinahu, fasala hiya imadu din wa wasilatu tawasul, wasilatu tawasul baina al-abdi wa rabbih, ni njia ya mawasiliano baina ya mja na Mola wake, na unaikata mwenyewe, na unaikata wewe mwenyewe, unataka nini? Na hiyo sala ndio dalili ya imani ya mtu, kule kusali kwake ndio watu wakajua kwamba huyu ni muumini. Imani yake kwamba anaonekana hawachi kipindi kimoja katika sala zake. Na ndio njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, njia kubwa kutekeleza ile amri aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anataka mara tano uende kumnyenyekea na kumwomba. Naam. Kwa hivyo ikiwa unanadiwa sala, hayya ala salah, ikafuatilia hayya ala alfalah, haya njoni kwenye sala, njoni kwenye kufaulu na kuipata pepo, halafu unasema la, sitaki kwenda, sitaki pepo. Ndio maana yake unaipiga vita wewe ile pepo hitaki. Naam. Na hivi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake ametujaalia sio kututesa katika sala tano, kama utafikiria hasa, ametujalia ndio njia anatutaka sisi kwa nguvu, kwa amri yake tukurubie kwake. Kuna nini? Silatul qara, ya nini? Sila baina yetu, mawasiliano ya kuweza kuomba tunachokitaka kwake, kwa sababu sisi mafakiri, yeye ndio tajiri. Sisi tunahitajia kila kitu katika kila sekunde, hata tunapoomba usituache peke yetu tarfat ain, hata kufumba na kuvucha, hata kufumba na kufumbua. Ya yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anatutakia kheri. Sala kama ilivyokuja katika aya surat Maryam, baada ya sijida inakuja aya inafuatia, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Wakaja nyuma yao baadaye watu, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah, wametupa sala, wameipuuza sala, adaa'u as-salah Wamepoteza sala na badala yake wattabau shahawat, wakafuatilia matamanio na shahwa, kuendekeza nyoyo zao na kuzama katika raha na taraf na shahawat. Hawa basi fasawfa yalqauna ghayya, Mwenyezi Mungu ana ahadi hawa watapambana na malipo ya ubaya tu, mabaya sana na adhabu kali. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu hawa ambao wanawacha sala, ambao kuna watu wengi, watu wengi sana kwa hali hiyo. Jambo kama hili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na tabiina kulikuwa hakuna mambo hayo kwamba watu wanaacha sala, bali sala watu wote wanafunga milango yao, wanafunga maduka yao, na mpaka hivi karibuni katika nchi za Kiislamu walikuwa wakishikilia jambo hilo. Na ukitizama kama alivyosema, salatu imadu din, sala ndio nguzo ya dini. Kwa hivyo Mola anatutaka daima tuwe tunakwenda kuomba tunachokitaka, anataka tumtii yeye, tumkumbuke wakati wote. Ajue kwamba mtu idha qama fi salatihi, anaposimama akaingia katika sala, unajua anafanya nini? Fa innahu yunaji rabbahu tabaraka wa taala, anamkabili na kumsikitikia na kumwomba na kuodeka na kutaka anachokitaka. Munajaa, almunajaa kinyume na almunadaa, yunadi rabbahu, anapiga kelele, anamwita. Lakini munajaa yale yanayotoka moyoni kwa taratibu, hata mtu asikii jirani yako. Naam, munajaa, naam. Anataka Mwenyezi Mungu udeke, uombe. Waqala rabbukum ud'uni, maana nini? Na akasema astajib lakum, maana nini? Anataka tuhimiza tuombe, anataka kashikilia kwamba nitakulipeni mnachokiomba. Kwa hivyo jambo hili binadamu lazima ajue umuhimu wa sala, na Mwenyezi Mungu ameahidi wale wenye kusali wakahifadhi sala zao watawapa pepo. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, na wale wanaoingia peponi ndio almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, na walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun. Hawa katika pepo watakirimiwa hawa. Na kwa unaona kama hii aya iliyosoma sasa hivi, fakhalafa min ba'dihim khalfun, yani wakaja baada yao watu. Ina maana tazama ilivyotubashiria aya kwamba itafika watu ndio kama hivi sasa watu hawasali. Tunakuja hapa kumsalia mtu, jeneza linakuja tunamsalia maiti, na watu waliokuwa nje zaidi kuliko waliokuwa ndani. Hebu wewe mwenye fikiri, mmekuja kwa ajili ya hili, hili muhimu sana kuliko kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya fardhi, si wala msije. Manake upumbavu hali ya juu kabisa, na mtu anakuonyesha mimi sasa, wamekaa tele barazani hapa nje mpaka kwenye kivuli kule tele. Ukihesabu idadi mara nyingi utaona wengi kuliko waliokuwa ndani ya msikiti kuja kusalia. Wanafanya mchezo, wanafanya mchezo mkubwa sana. Ibn Mas'ud anasema nini? Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema katika wakati wao wa masahaba, anasema walaqad ra'aytuna wama yakhtalifu anha illa munafiq au marid, utatuona hali zetu sisi kuhusu sala, sala hizi haji la yatakhallaf, astaghfirullah, walaqad ra'aytuna wama yatakhallaf anha illa munafiq au marid. Hutomwona mtu yote anayekaa nyuma asije msikitini ila akiwa mnafiki au akiwa mgonjwa. Na mnafiki tunajua kwamba nini, wanakaa nini wakionyesha hawasali ila kwa uvivu, wala hamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo, ndio mnafiki, sio? Naam. Na Nabii Ibrahim Abdullah ibn Mas'ud anasema nini? Anasema walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi, yani min al-marda, huletwa Katika wagonjwa, viwete, watu kama mtu asiweza kuja mwenyewe, yuta bihi yuhada baina arrajulain, anachukuliwa na mabega watu wawili, moja huku na moja huku, wanazuia mabega, wanamleta mtu mpaka msikitini. Hivi ndio hali ya watu na umuhimu wa sala. Halafu leo mtu ukimwambia tariku sala, yani baina arrajulu wa baina shirk wal kufr tarku sala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwamba baina ya mtu na shirki na kufur ni kuacha sala. Kwa hivyo watu wengi wakisema mwenye kuacha sala ni kafir, lakini anayewacha sio takasulan, kwa uvivu, na najua kwamba mimi nafanya kosa, niombee dua bwana Mwenyezi Mungu anitie imani nije kusali. Rahisi wengi wanasema hivyo, na wengi wanasema nenda kasali bwana, sasa inama inuka ni tabu ya nini? Ikiwa mazoezi nitakwenda bichi nikafanya mazoezi sitaki kusali. Yani hii kwamba hii jahidan, anakataa, anakataa na anakanusha, yani haamini. Iko Allah anakuamrisha uje usali, akimi sala. Aya ngapi ziko za kusimamisha sala? Alafu unasema nini? Sala ni pumbavu tu. Maanake nini? Maanake mtu kafir. Na ndio kwa maana watu walioshikilia pointi hiyo kwamba si sali ni kafir. Baina rajulu, baina mtu wa baina shirki wal kufur, baina mtu na ushirikina na kufuru, baina yao kitu gani? Katikati njia ndogo tu, sala. Tarku sala, kuacha sala, خلاص kishakuwa kafir. Na aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwa hadithi nyingine, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyokuwa baina yetu sisi na wao ni sala, mwenye kuacha amekufuru. Walikuwa amekufuru. Kwa hivyo anasema Ibn Mas'ud anasema utamwona mtu yuta bihi yuhada baina rajulaini hata yuqamu fi saf, mpaka anasimamishwa katika safu anasali. Hii hadha yadullu ala hirs as-sahaba radhiallahu anhum ala salati jamaa, namna gani walikuwa wakichukua hima katika sala jamaa. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Na taban Mwenyezi Mungu kwa amri yake ili tusali, utaziona aya chungu zima, chungu zima. Kila ukienda pale utakuta wayuqimuna salata yutuna zakata waqamu salata watu zakata kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Alafu pia akasema nini? Kama hiyo ilivyosema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salat, wameipoteza sala, wattabau shahawat, badala yake akaenda kwenye matamanio na starehe na upumbavu. Fasofa yalqauna ghayya. Unakuta aya nyingine anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa wa'mur ahlaka bis-salat wastabir alaiha. Allahu akbar. Amri hii wa'mur, naamrishe ahlaka, ahli yako, watu wako, watoto wako, kila mmoja wako. Hii ni amri, na kwa hivyo ni jukumu tushapewa kwa kila mwenye mtoto, kwa kila mwenye mke, kwa kila mwenye mtu ambaye yeye yuko katika chini ya himaya yake na ulinzi, uangalizi wake. Kaletewa mtoto yatima ale, kaletewa mtoto ndugu yake mdogo, mzee ameondoka, kamchukua yeye kwa kumlea, kisha kwa katika dhima yake, katika nini, katika kuwatazama yake, katika raia wake. Kwa hivyo ni wajibu kuwalazimisha wasali. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuamrishe. Mwenyezi Mungu ametuamrisha Subhanahu wa Ta'ala tuamrishe, waamur ahlaka. Kwa hivyo kila katika ahli jukumu. Sababu wanaoacha watoto wao wasisali, mkwenda kinyume na maana ya aya. Ndio maana yake waamur ahlaka bisalati, sio basi asali sala moja sala nyingine anawacha au mpaka Ijumaa. Wastabir alaiha, na waendeleze na uwe na subra juu hii, kila mara kila sala waitimize, waitekeleze. La nasaluka rizqan nahnu narzuquk, Hatutaki siku tukuhangaishe time zote uwe unafanya kutafuta riziki tu. Tukujalia wakati maalum ukatafuta riziki, unapata riziki yako, wakati mwingine unao mkubwa. Nenda kasali, kafanya khair yote mengine. Basi sala kila mmoja itekeleze kwa wakati wake. Wal aqibatu littaqwa, ucha Mungu ndio unasababisha mtu kupata nini? Kupata thawabu nzuri za peponi. Na sala kama tulivyosema ni sila baina yako wewe na Mola wako. Kwa hivyo ujue kwamba ina uzito mkubwa. Amri ya sala kwa kufaridhishwa mbinguni, dalili ya kuonesha umuhimu wa jambo hili. Ibada zote amri inakuja kutoka kwa Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimpa amri, ikiwa saumu, ikiwa zaka, ikiwa nini, ikiwa nini. Lakini sala kapelekwa huko huko takriman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kukirimiwa baada ya shida yote, muanaa, tabu aliyopata, mateso aliyopata miaka 12 sio 13 karibu, na yote haya Maka miaka yote hii, na kwenda Taif akateswa alivyoteswa na kupigwa mawe, akarudi akaingia katika himaya ya mushrik Mut'im bin Adi, katika himaya yake na Jawar Mut'im, akakaa mpaka Mwenyezi Mungu akaambia, tunakulinda sisi, tunakulinda sisi, achana naye huyu. Akarejesha Jawar ulinzi wake, sitaki, namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikaja hijra. Hebu tizama mateso yote haya, kwa tunazungumza maudhui gani? Kwa hivyo sala ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza, kalifaridhisha juu kwa kupelekwa safari ya Isra wa Mi'raj, kumtia nguvu Mtume sasa. Maana mshafika hadi sasa mwenyewe atia wasiwasi, ya Rab, haya yote yananifika na unayaona, wa karibu anafanya nini, wa mbali wampiga mawe. Maana baada ya kurudi Taif, ikiwa nimefanya kosa ikiwa nimefanya kosa kwamba sendi njia unayotaka wewe nijue au ikiwa haya yote na wewe uko radhi na mimi, yatokezee itakayotokezea. Subhana ila man takiluni, unaniachia nielekee kwa nani? Kwa hivyo in lam yakun ghadhabun laka ghadhabun alayya fala ubali. Allahu akbar. Kama hujaghadhibika na mimi sijali, nitaendelea na kazi. La abadan, wala si ghadhabu la, bali nitakukrimu takriman lahu safari ya Isra wal Mi'raj. Na ndipo alipotaka kuifaridhisha sala kule. Halafu leo binadamu vipi anaweza kuacha? Mu'min muslim vipi anaweza kuacha sala? Katika kwamba wanafiki hawasalishi sala ile, wanasali kwa uvivu ile kusala. Kwa nini? Yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo. Yaani mwenye kuacha sala na munafiki hapa kawa nani bora? Bora mnafiki, wanasali japo kidogo kidogo. Hatariku sala, anasema huyu hatariku sala waihak, hata almunafiqun afdal minka, munafiki bora kuliko wewe kwa mwenye kuacha sala. Subhanallah. Kwa hivyo hapa hizi sala kama utatekeleza, basi mambo mengi yanatengenea yako, mambo mengi yako yanakaa sawa. Na akwali nyingi sana zimesemwa kuhusu sala. Anasema mtu anayeacha sala, basi huyu mtu Yuko anabaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu, wala hajibiwi wala hatuiona pepo kabisa. Anasema huyu mtu, ninapotaka kusali basi faaqudu fihi hatta tajtamiu jawarihi. Tazama watu wenye kufahamu muhimu wa sala. Nasema ninakaa kisha tawadha nakuja msikitini, anakaa hata tajtamiu jawarihi. Jambo hili sisi hatulijui. Jawarih, viungo vyako. Yani tabiri ya huyu mtu anasema kwamba ninapotaka kusali nakaa hata tajtamiu jawarihi, mpaka viungo vangu vikutane, vitulie, vikae sawa. Hebu niambie maana gani? Maana yake nini? Ndo wale tunapoambiwa njoo zako msikitini na usali rakaa mbili kabla hujakaa na umdhukuru Mwenyezi Mungu, yakusanye viungo vyako vyenye kumkabili Mwenyezi Mungu. Maana mkono umepokea pesa sasa hivi kwa mtu pale, hizi milioni alionipa, hebu nitaka kuzicheki baada ya sala. Akili yako kwenye ile milioni uliopewa, yale maneno uliosema au ulioambiwa ulioalikwa kule, bwana kesho bwana, nataka uje nyumbani kesho na shughuli kidogo, tunakuwa hivyo lazima uwepo. Kesho basi, kwa hiyo hamna kupika kesho. Kesho naenda kula kwa rafiki yangu kesho. Mambo mengi yale unaacha pale pale, bado unakuja kuyamalizia kwenye kuyafikiri katika sala. Lakini hata tajtami jawarihi, yani hata upate utulivu, kila kiungo kitulie, akili yako itulie. Hapo unasali raka mbili, unaita dhikri kidogo, hata unapoingia katika sala akili yako tayari umesha nini, viungo vyako vimeshakusanyika. Thumma aqumu ila salati wa aj'alu al-ka'bata baina hajibi. Allahu akbar. Ikisha nasimama kwenye sala naijalia naiweka Kaaba mbele ya kipaji changu, wasirata tahta qadami, na njia chini ya miguu yangu. Allahu akbar. Njia gani? Sirati ya akhira hiyo au sirati ndio dini yenyewe, sirati mustaqim? Ipi Sheikh Kasim? Sirati al-akhira, naam. Wasirati wallahu a'lam. Wasirati nini anasema? Tahta qadami waljannatu an yamini wan nar an shimali, na janna iko kulia na moto uko kushoto. Wa malakul mauti warai, ndio huwezi kugeuka tu katika sala. Kama unaweza kugeuka ukimwona malakul mauti anakufuata, bimaana kwamba time yoyote unaweza kuondoka duniani. Ndio maana hiyo, maanake pengine ile sala ukimaliza utasali sala ya pili ijayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wasallu salata muwaddi', wasallu salata muwaddi', maana na msali sala ya kuaga. Pengine usije ukasali sala ijayo, umesali isha ba asubuhi, wallahi kafa usingizini, katoka hapa dhuri, naam, kafika hapo kapigwa dafrau na gari ghafla, kaumwa, kenda hospitali huko, kesha kufika hospitali amefariki. Si tunasikia yote eh? Kwa hivyo unaambiwa salu salata muwaddi, kila sala ifikirie hii ndio sala yangu ya mwisho pengine. Kwa hivyo iwe sala nzuri kabisa. Kwa hivyo anavyosema huyu, anasema wa malakul mauti warai, na mwenye kutoa roho yuko nyuma yangu, adhunnuha akhir salati, pengine ikawa ni sala yangu ya mwisho hii. Thumma aqum, ikisha nasimama baina arraja wal khawf, baina ya kunyenyekea na kuomba na kuwa na matumaini mazuri, na wakati huo na hofu tele imenijaa. Nitaipata ya Rab, najua wewe mwingi arhamur rahimin, utanitia peponi. Na huku nafikiri, je, nakiwa mtu wa motoni, je, lazima tatajafa junubuhum anil madhaji yad'una rabbahum nini khawfan wa tamaa. Ha? Lazima iwe hofu usije ukatiwa motoni, na tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Naam. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, anachukua hadhari kubwa akhira asije akatiwa motoni. Wayarju rahmata rabbina, huko anategemea rehema Mola wake kwamba atamtia peponi. Mambo mawili lazima yaende pamoja, baina al-khawf wal-raja. Ukasema mimi mtu wa peponi na kwenda peponi moja kwa moja, umekosa, umeingia kibri katika moyo wako. Inni la u'minu makra Allah, kumbuka kauli hii, mimi siamini Mwenyezi Mungu anapotaka kuamua jambo, kama alivyosema Abubakar Siddiq, ni la makra Allah walau ihda qadamaya fi janna, si mguu mmoja simshatangulia kulia peponi, bado wa pili hajaingia, pengine naweza nikatolewa. Hal qissa dhaifu au si dhaifu, hadith sahihi wala dhaifu, Allahu a'lam. Lakini kitu muhimu kwamba nini, tuchukue maana kwamba mtu Mwenyezi Mungu anaweza kumpeleka motoni wakati wote, asijifanye yeye anasali sala zote, anafanya nini, lazima nyenyekea, kuwa mdhalilifu, kuwa na khushu na kuwa na hofu juu ya Mola wako. Alkhashya wattaqwa, haya ndio yanatakikana ili nini mtu wa peponi. Pepo haitaki kiburi. Mimi bwana, watu wetu bwana waingii motoni bwana, watu wetu wamoja kwa moja peponi. Hala, mmeandikana ahadi baina wewe na Mola. Baada rasul, baada ya mtume kuondoka, kuna mitume wengine wanashushiwa nini wahi na kuambiwa kwamba fulani yuko peponi. Maana mshasikia visa mimi, anaambiwa habibi fulani bwana hatumuoni, pengine kishakufa. Naambia la, hajafa bado, anaishi katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Watu wetu sisi haendi motoni abadan, na peponi hajafika bado. Oh, kauli nasikia watu wanasema, sijui kwamba ni wanajifurahisha au nini, lakini wallahi kauli nisikia katika kesi nikasema he, na mtu kwamba anajua yaliokuwa peponi na nani yupo nani hayupo. Hatari, hatari kubwa sana. Alimul ghaib mwenyewe tu Allah, fala yudhiru ala ghaibi ahada ila man irtada min rasul, bas anayeridhika naye humpa kitu cha ghaibu kwa wakati maalumu, kwa sababu maalumu, basi sio kila ghaibu yote. Kwa hivyo haya mambo jamani, yana umuhimu sana haya kuyajua kwamba as-sala ndo uzi wa kukamata, uzi wa kukamata kwa ajili ya kupata pepo. Wamesema huyu bwana anasema na hunaji baina raja wal khawf wa ukabbiru takbiran, na nakabir Allahu akbar Allahu akbar takbira, alafu bitahqiq wa aqra qira'ati bitartil, nasema Allahu akbar kwa uhakika, nasoma tilawa kwa utulivu kabisa qiraa yangu katika sala. Wa arka ruku'an bitawadhu, na rukuu kwa nini? Kwa unyenyekevu kabisa. Wa asjudu sujudan bitakhashu, na nasujudu sujudu yenye khushu tele. Wa aq'ud, kisha nakaa kwa ajili ya tahiyatu. Lakini mwisho anasema nini? Thumma la adri aqubilat minni am la, ikisha sijui, je, imekubaliwa sala yangu au imekataliwa? Naam, anasema mutahajjid, kwa watu wenye kusali tahajjud na kusali usiku, si wamejificha, wajificha, wanasali peke yao, watu hawajui. Lakini anasema katika aqwali, anasema mutahajjid yukhfi salah wa qad aba ikhfaaha, yeye anaificha sala yake, lakini sala imekataa kwamba isimfiche, itamdhihirisha kwa nuru anakuwa nayo usoni mwake. Qad aba ikhfaaha athar sujud albadi, hii ni athari ya sujudi yenye kutokeza watu wakamwona. Naam, hivi ndivyo sala za usiku zilivyo, sala za usiku zilivyo. Naam, na kadhalika kuna kama mtu alivyosema akhjal min Allah, naona haya kutoka kwa Allah, idha nada almunadi as-salah wa sadaha bisautihi as-salah khairu min an-nawm. Naona haya huku anaita munadi, Allah anaita ende nikasali, nitamkabili vipi siku hiyo? Faajil litalbiyati nidaa, nafanya haraka kwa ajili ya kuitikia wito huu, hubban billahi wa taqarruban minhu wa khajala, kwa ajili nampenda Allah, nataka kujikurubisha kwake na naona haya kama mimi sitakwenda kusali. Fama balu alladhina la yasma'una wa idha sami'u la yulabbuna Wale je wasosikia na wakisikia hawaitikii mwito, as-salatu khairu min nawm, aina sayadhhabuna biwujuhihim min Allah, nyuso zao watazipeleka wapi na watamkabili Allah? Aina sayadhhabuna biwujuhihim min Allah, watazipeleka wapi sura zao? Na Mwenyezi Mungu anaangojea. Kwa hivyo hapa inatosha. Tariku sala ilikuwa inahitajia yeye mkamili siku kamili hii kwa ajili ya mengi. Wallahi kuna mengi ya kusema kuhusu kuacha sala. Nasikitikia wallahi, kila unamwona mtu huyu haji msikitini na unamwambia zaidi ya mara 10 na anakuambia inshallah karibu, niombe dua Mwenyezi Mungu anipe nguvu nije. Kila unapomwona ukimwambia mwisho, la huyu atanikera, ananiambia sala, anageuza njia mbio mbio, anapita kichochoro hiki, anakimbia, hataki umkere. Tazama shetani alipokuwa mbaya kwa watu, na ilhali anajua, anasema wallahi najua na najua, basi sijui kwa nini nawe si uzito. Naambia nataka mtu akubebe sasa kwa kuchukua kwa nguvu akupeleke kwenye kutawadha msikitini, hakuna kutawadhisha, alafu ingie kwa nguvu hapo. Baada hapo labda utatafuta kwa mwenye kukuweza, labda fanya hivyo. Bihadha naktafi inshallah, wallahu aalam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.